E bwana, wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa klabu ya Yanga katika kombe la shirikisho barani Afrika hii leo walikuwa wanacheza mchezo wao wa sita wa group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe, na mechi hiyo imemalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao la kipindi cha pili la Faridi Musa limefanikisha kuwawezesha Yanga Africans kuondoka na alama zote tatu katika mchezo huo wa mwisho wa grupu. Na baada ya mechi hiyo hivi sasa ni kwamba Yanga wameweka rekodi barani Afrika katika ukanda wetu sisi wa Tanzania baada ya kuwa timu ya kwanza kufikisha idadi ya pointi nyingi sana katika group stage na kuongoza group stage. Na mpaka sasa baada ya mechi hiyo Yanga wanaongoza grupu hilo wakiwa na pointi 13 ambapo wakiwa wamecheza michezo sita, na namba 2 wakiwa ni US Monastir akiwa na pointi 10 katika michezo mitano. Na kama Yanga atafanikiwa kumaliza nafasi ya kwanza itakuwa ni vizuri sana, kwani katika hatua ya robo finali ya draw ikishapigwa pale ni kwamba Yanga atakuwa na nafasi nzuri sana kwa sababu ataanzia ugenini na mechi ya mwisho atamalizia nyumbani. Kwa hiyo kama atashika nafasi hii ya kwanza mpaka mwisho ni hivyo, atapata advantage ya kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Sasa kwa upande wa aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara, mara baada ya mechi hiyo kumalizika ametoa ujumbe wake kuhusiana na mechi hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Manara anasema, alhamdulillah, rekodi ya taifa, rekodi ya Tanzania. Haijawahi timu yoyote, narudia tena, timu yoyote kutoka Tanzania kufikisha point 13 katika group stage ya mashindano ya vilabu Afrika. Heshima kwenu wachezaji na benchi la ufundi. Thanks viongozi, wanachama na mashabiki wetu, mmeleta heshima mpya katika football ya Tanzania. Hii ndiyo Yanga sasa na sisi ndiyo wananchi. Akamalizia na kuweka emoji ya moto. Na huo ni ujumbe wa aliyekuwa afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara mara baada ya klabu ya Yanga hii leo kucheza mchezo wake na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe ugenini. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na huo ujumbe wa Haji Manara. Pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.